Ni kuigiza, ni kuchekesha, anafanya vichekesho, anaweka mtandaoni na watu wana subscribe kwenye page yake, kwenye channel yake, yeye anapata nini? Anapata pesa. Kwa hiyo hayo ndio mambo. Sasa tuzungumze kuhusu changamoto. Hili ndio eneo ambalo nadhani ni muhimu zaidi kwetu. Tunapotumia huduma za mawasiliano tujue kabisa kwamba kuna changamoto zipo kwenye mitandao, na tutazizungumza baadhi ya changamoto hapa, na ukizijua next time ikitokea utajua namna gani ya kuihandle ile changamoto. Mojawapo ni changamoto kama hii unayoiona hapa. Sijui nani anaweza akanitafsiria hiki kilichoko hapa.
Nilikuwa naomba kuuliza, nitajuaje kuwa hizi taarifa sio sahihi?
Vifurushi vile tunavyonunua unakuta hamna limit. Yaani mimi nanunua kwa mfano bando langu labda linaisha tarehe 10 na tarehe 22. Sasa kwa nini tunawekewa limit wakati mimi ndo nimenunua? Kama nimepata shida ya kutumia lile bando sijalitumia.
Wale ambao unakuta wanakutumia message ya kwamba leo umezawadiwa na mtandao wa Vodacom milioni 2. Kwamba hizo message nyie kama TCRA kwamba mnakuwa nikileta malalamiko kwamba mna uwezekano wa kumpata huyo mtu upo?
Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Leo TCRA ofisi ya Kanda ya Ziwa tulikuwa hapa chuo cha VETA Mwanza, na lengo letu ni kuja kuzungumza na wanachuo kuhusiana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwapa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano na hususan mitandao ya kijamii. Mafunzo ambayo tumewapa, kitu cha muhimu kwanza ni kutembea kwenye yale mambo ambayo tumewaambia kama maangalizo ya kujihadhari wanapokuwa wanatumia huduma za mitandao ya kijamii. Inawezekana wengine walikuwa wafahamu umuhimu gani wa kutumia nywila imara au password kwenye akaunti za mitandao ya kijamii, kujiepusha na kubofya zile linki ambazo unatumiwa na mtu anajitangaza kwamba labda anatoa ofa ya kitu hiki na kile. Tumewaelekeza pia namna ambayo anaweza kulinda akaunti zake za mitandao ya kijamii, kutotoa taarifa zake nyingi mitandaoni kwa watu wasiofahamu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni wao sasa kuzingatia kutumia kwenye hiyo miiko ili wajihakikishie usalama kwenye mitandao. Lakini jambo la pili ni wao sasa kutumia hii fursa ya kuwepo wa Mamlaka ya Mawasiliano. Sisi tuko hapa hapa Mwanza, kama kuna jambo lolote unahitaji pia kulifahamu zaidi kwenye ulimwengu wa mitandao au wa kidijitali, tunawakaribisha sana ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Kanda ya Ziwa. Tuko jengo la NSSF. Wasiliana na nambari yetu ya simu ya bure kabisa ambayo ni 0800008272.
Naitwa Neema Hasani, nipo katika chuo cha VETA Mwanza, nasoma fani ya ushonaji DSCT. Kwa kipindi cha leo tumejifunza mambo mengi kuhusiana na masuala ya mitandao, ikiwemo masuala ya utapeli kwa njia ya mtandao. Kwa mimi nimefaidika kwa mambo mengi sana, sasa katika kubonyeza zile linki zinazotoka mitandaoni bila kuwa na maelekezo kamili. Pia nawashukuru wakufunzi wetu kuja kutupa hii elimu ambayo imetufunua wengi sana katika kupanuka katika masuala ya mitandao. Pia katika yote namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea wakufunzi hawa wenye uelewa wa hali ya juu waliokuja kutuelekeza na kutupa mafunzo yaliyo sahihi katika matumizi ya mitandao. Kwa sababu asilimia kubwa ya wanafunzi tunatumia smartphone, kwa hiyo kuna baadhi ya linki ambazo zinaingia tunabonyeza bila kufahamu.
Kwa jina naitwa William Eric Norbert, nasoma Chuo Kikuu cha VETA Mwanza, fani ninayosomea ni Fitter Mechanics. Kwa leo nilichojifunza kupitia TCRA, najifunza vitu vingi, pia nimenufaika kwa vitu vingi. Kitu cha kwanza nilichonufaika ni namna gani ya kuweza kujitengenezea au kutumia mtandao wa kijamii kujitengenezea kupitia kupata kipato. Pia ninashukuru TCRA wamenipa ujuzi ambao kutambua ni namna gani ya kujua kutumia mitandao yetu ya kijamii inavyotakiwa, pia na kujiepusha na matapeli wanaotumia mitandao. Pia nashukuru wametupa ujuzi ambao kila mwanafunzi ameweza kunufaika.
Kwa majina naitwa Asubuhi Obuyo Ochieng, nasoma fani ya MVM katika shule ya chuo cha VETA Mwanza.
Mi elimu ya leo ya TCRA imeninufaisha kwa wale wa matapeli ambao watakuwa wanatuma meseji za utapeli, kwa haraka tutakuwa tunapeleka taarifa moja kwa moja kituoni. Pia imetunufaisha sisi wanafunzi wa chuo cha VETA Mwanza kujua jinsi ya kujicontrol kuhusu matumizi ya mtandaoni. Pia ni washukuru wakufunzi wetu kututembelea chuo cha VETA Mwanza. Tunawashukuru pia serikali imeona ni vyema kutuletea wakufunzi walio bora pia na ambao wana uwezo mkubwa wa kutuelimisha sisi wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Aloisi Msamvu wa chuo cha VETA Mwanza. Kwa siku ya leo tunashukuru sana viongozi kutoka TCRA kwa hatua waliochukua kuja kwa ajili ya kutuelimisha, kutupa ufahamu zaidi juu ya matumizi ya mtandao. Lakini pia tunawashukuru kwa kuwa hata vijana wetu, wanafunzi wetu wameweza kupata elimu ya kujitambua katika matumizi ya mtandao, kujua ni makosa gani ya kimtandao na hatua gani wazichukue. Hivyo sisi tunashukuru TCRA pamoja na serikali, rais wetu na viongozi wetu wote ambao wameona ni muhimu sana kufanya shughuli kama hizi katika kuelimisha vijana wetu.